Hatujawahi kumdistabu jirani yoyote. Hatujawahi kumdistabu jirani yoyote. Lakini majirani mara nyingi wamekuwa ni watu ambao wakiwa na njaa na shida wako milangoni mwetu, lakini wakisha inuka inuka kidogo wanazuia mazao yetu kuingia kwenye nchi zao. Sasa haya mambo ya kuvumiliana aliyafanya Mwalimu Nyerere. We are no longer in fight ya front state, nini zilikuwa zinaitwa frontline states za kutafuta uhuru wa nchi ya mtu mwingine. Now we are in a phase of our own economic liberation. Na sisi tunaamini kwenye trade facilitation, kwamba wao wauze kwetu na sisi tuuze kwao. Mwaka juzi, wenzetu wa Zambia walizuia kabisa mahindi yetu hata yasipite kwenye nchi yao tukiwa tunayapeleka Kongo. Wakasema sisi mahindi yetu yana kitu kinaitwa lethal virus, sijui lethal maize virus sijui. Tukawaambia hatuna, njooni tufanye tathmini na mpime mahindi yetu kwenye maabara mnazotaka nyinyi. Malawi wakatuzuia kuingiza mazao yetu kwao mwaka jana, ila ya kwao yaingie, ya kwetu yasifanye nini? Na wengine hata yasipite kwenye ardhi yao kwenda kwenye third country. Nakumbuka miaka kama mitatu minne, mitatu, Kenya walitufungia mahindi yetu wakisema yana sumu kuvu, si ndio jamani? Wakati wao ndio wana sumu kuvu kuliko mtu yeyote. Mnanielewa? Lakini sasa South Africa, mkienda kwenye masupermarket humu mnakuta zabibu za South Africa hamkuti. Machungwa yao mnakuta hamkuti. Kwa miaka 10 walituzuia kuingiza parachichi yetu. Mwaka juzi nikamwambia Kuza, wewe si una contract yeye, pakia roli peleka. Akapeleka. Wakadestroy parachichi za Tanzania. Nikawaambia Plant Health Authority, sasa zuieni kinachoingia kutoka wapi? Wakatufungulia parachichi. Sasa leo ni mwaka wa 5, tunataka watufungulie kuuza ndizi yetu wapi? Kwao, na mazao mengine. Kinachotokea sasa, wafanyabiashara wanayanunua hapa, wanayapeleka Zambia, wanayatoa Zambia ndio wanayapeleka South Africa, yanaonekana yametoka Zambia. Malawi na wenyewe wametoa tamko, wizara yao ya viwanda na biashara, marufuku kuingia huko kwao tangawizi, mchele, mahindi, unga, nini. Lakini wakiwa na shida wanakuja WFP Tanzania kununua mahindi ya Tanzania. Lakini wafanyabiashara wetu wanaotaka kutrade kupeleka mahindi straight kwao wanawazuia. Kwa nimetoa notice leo, by Jumatano wasipofungua Malawi na South Africa kutufungulia kupeleka mazao yetu ya kilimo kama yanavyoingia ya kwao kwetu, hatutaruhusu zao lolote la kwao kuingia Tanzania. Vile vile sintawaruhusu Malawi na wenzake kupitisha mambo mengine. Mimi siingilii chuma, pitisheni, fanyeni mnavyotaka, lakini kile kinachohusiana na mmea wa kilimo sitakiruhusu aidha kuingia wala kupita on transit ndani ya nchi. Nimeshawaagiza Plant Health Authority, hakuna kutoa import permit kuanzia Jumatano saa 1 asubuhi, Jumatano saa 12 jioni. Hakuna kutoa import permit mazao yoyote kutoka South Africa. Hakuna kuruhusu zao lolote kutoka Malawi kuingia wala kupita ndani ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa kama wana trade na mtu mwingine wakatafute pa kupitia. Mwaka jana nilizuia hivyo hivyo Malawi. Wakawa wanasema mbona haya yanaenda Kenya? Nikawaambia haina shida, nendeni airport ya nchi yenu, pakieni kwenye airport yapite angani. Lakini ndani ya barabara za Tanzania hayatoruhusiwa kupita. Haya mambo ya kuchezeana na kudharauliana yamekwisha. Let us respect each other. We call ourselves brothers in Africa. Kwa hiyo nimetoa notice na nimewaambia wafanyabiashara wa Tanzania wanaosafirisha mizigo. Mara nyingi mizigo ikienda kule, gari zile zinazorudi tupu huwa zinabeba soya, sijui nini, sijui nini. Wasibebe chochote kinachohusiana na kilimo kuanzia next week Jumatano, unless notice iliyotolewa na Wizara ya Viwanda ya Malawi waifute. Mambo ya diplomasia atafanya Mahmoud Thabit Kombo. Mi kazi yangu niliopewa na rais ni kuhangaika na wakulima wazalishe wapate masoko ya kuuza. South Africa halitaingia chungwa, haitaingia apple, haitaingia zabibu kwenye nchi hii mpaka wafungulie uhuru wa sisi kupeleka mazao yote ya kilimo yote. Hakuna Mtanzania atakufa kwa kukosa apple la South Africa. Hakuna Mtanzania atakufa kwa kukosa zabibu ya Watu wataanza, najua bongo hii bana, wataanza oh, sisi mbona zabibu kama za South Africa hazipo? Haina shida, tutahangaika miaka miwili tu, lakini hakuna Mtanzania atakufa. Let us do trade kwa kuheshimiana. Haiwezekani si tukufungulie milango, wewe kila siku ni kutuletea condition mpya. Kwa hiyo Watanzania wajue hivyo. Malawi wakitufungulia, tutaruhusu chochote cha kwao kupita. Na unfortunately hawa watu wengine wanategemea mbolea kutoka kwetu. Sintaruhusu mbolea yoyote kwenda nchi hizo, kwa sababu kibali cha kuruhusu mbolea for export ni mimi ndio natoa. Kuna hoja inakuja au watatumia bandari, wakatumie. Mimi sina shida. I'm protecting the interests of our farmers. Haiwezekani tukitaka kuuza Kongo wanatuwekea condition kupita kwenye barabara zao. Sisi wakiwa wanapitisha mazao yao hapa kwenda Kenya, kwenda South Sudan, kwenda wapi, tunawaruhusu. Lakini sisi tukitaka kutrade na third country, a lot of bureaucracy on the way. Kwa nataka niwaambie wafanyabiashara waliopata shida kwenye boda, poleni, lakini inatosha, tutaheshimiana. Watatafuta pa kupeleka mazao yao wao. After all, volume wanayochukua kwetu ni ndogo sana. We are not losers in this game. Wao ndio watakuwa losers. Lazima tuheshimiane, tufanye biashara kwa kuheshimiana. Hatujawahi kuzuia zao lolote kutoka kwenye hizi nchi zinazotuzunguka za SADC kuingia kwenye soko letu. Kwani ikiingia zabibu yao hapa tukiwa tunauza kwenye supermarket, si imeondoa soko la zabibu yetu? Si ndio jamani? Ikiingia apple yao hapa, si imetuondolea apple yetu ya ndani? Hata kama hivyo bado tuko wadogo, si ndio? Kwa nini sisi unga wetu wanauzuia? Sisi tuna comparative advantage kwenye mchele, tuna comparative advantage kwenye mahindi. Let us do that business. Nyinyi uzeni zabibu zenu, sisi tutauza mahindi yetu. Uzeni soya yenu, sisi tutapeleka mchele wetu kwenu. Too much politics. Kwa hiyo nataka mjue tu hivyo wote, mfahamu hilo, na ndio position ya Wizara ya Kilimo. Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Niwatakie mkutano mwema.